Guterres ahimiza Israel kusitisha mpango wa ujenzi wa makazi katika Ukingo wa Magharibi. Iran yafanya luteka ya kwanza ya kijeshi tangu kukamilika kwa vita vya siku 12 kati yake na Israel. Na Uganda yakubali kuwapokea watu waliokosa hifadhi ya ukimbizi nchini Marekani. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema leo kwamba yuko tayari kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini kwa sharti kwamba nchi yake ipate dhamana za kiusalama. Kiongozi huyo ameyataja mataifa ya Uswizi, Austria na Uturuki kama sehemu zinazofaa kuuandaa mkutano huo. Zelensky ameeleza kuwa anahitaji ufafanuzi wa kina kuhusu mpangilio wa Ukraine kuhakikishiwa usalama wake ndani ya muda wa siku 7 hadi 10 kabla ya kukutana na Putin. Pia amependekeza mkutano wake huo uwe wa pande tatu ukimuhusisha pia rais wa Marekani Donald Trump. New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa mwito kwa Israel kusitisha mipango ya mradi wake wa ujenzi wa makazi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu ambao unapingwa vikali. Guterres ameeleza kwamba mpango huo unakiuka sheria za kimataifa na unapingana na maazimio ya Umoja wa Mataifa.
The decision by the Israeli authorities to expand illegal settlement construction which would divide the West Bank must be reversed.
Uamuzi wa mamlaka ya Israeli wa kupanua ujenzi wa makazi haramu ambao utagawanya Ukingo wa Magharibi lazima ubatilishwe. Ujenzi wote wa makazi ni ukiukaji wa sheria za kimataifa.
All settlement construction is a violation of international law.
Mapema jana, kamati ya mipango ya Israel iliidhinisha mpango wa kujenga takriban nyumba 3,400 katika eneo la E1, kipande muhimu cha ardhi kilichopo kati ya Jerusalem Mashariki na makazi ya Maale Adumim. Mradi huu wa ujenzi wa makazi utaugawanya Ukingo wa Magharibi mara mbili, upande wa kaskazini na kusini, na kuufanya mpango wa kuanzisha taifa huru la Palestina kuwa mgumu. Teheran. Iran imefanya luteka yake ya kwanza ya kijeshi tangu kumalizika kwa vita vya siku 12 na Israel, ikiwa ni hatua ya kuonyesha uwezo wake wa kiulinzi na kujibu vitisho vya kijeshi. Kwa mujibu wa televisheni ya taifa, meli za kijeshi za Iran zimerusha makombora kuelekea ghuba ya Oman na bahari ya Hindi. Ingawa mazoezi hayo ya kijeshi ni ya kawaida katika jamhuri hiyo ya Kiislamu, mazoezi ya sasa yaliyopewa jina Nguvu Endelevu 1404 yanafanyika wakati ambapo mamlaka nchini humo inajaribu kuonyesha uwezo wake wa kijeshi. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Kampala. Uganda imesema imeingia kwenye makubaliano na Marekani ili kuwapokea raia kutoka nchi ya tatu ambao huenda wasipewe hifadhi ya ukimbizi nchini Marekani, lakini wanakataa kurejea katika nchi zao za asili. Katibu mkuu katika wizara ya mambo ya nje ya Uganda, Vincent Bagiire Waiswa, amesema katika taarifa kuwa makubaliano hayo ni ya muda na yenye masharti, ikiwemo kutowachukua watu wenye rekodi za uhalifu na watoto wasiokuwa na mlezi. Waiswa ameongeza kwamba Uganda ingependelea kuwapokea watu wenye uraia wa Kiafrika chini ya makubaliano hayo. Rais wa Marekani Donald Trump analenga kuwafukuza mamilioni ya wahamiaji wanaoishi nchini humo bila vibali halali, huku serikali yake ikilenga kuwapeleka wahamiaji hao katika nchi ya tatu, ikiwemo kuwapeleka wahalifu waliokwisha hukumiwa nchini Sudan Kusini na Eswatini. Na hatimaye Nairobi. Muungano wa wapatanishi wa kimataifa unaoongozwa na Marekani umetoa wito wa dharura kwa pande zinazohasimiana nchini Sudan kuruhusu uingizwaji wa misaada ili kuwafikia raia. Wito huo umetolewa kufuatia kuzorota kwa hali ya kibinadamu nchini humo ambapo mamilioni ya watu wanakabiliwa na njaa na ukosefu wa huduma za kimsingi zikiwemo za afya.
Wamezihimiza pande zote zinazohasimiana, jeshi la serikali na wanamgambo wa RSF, kulinda raia na kuruhusu misaada ya kibinadamu kwa watu wanaohitaji. Muungano huo wa ALPS unajumuisha Marekani, Saudi Arabia, Uswizi, Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii, aliyekusomea taarifa ya habari ni Babu Abdallah, na kushukuru sana. Na miongoni mwa tuliokuandalia mchana wa leo, jeshi la Israeli latangaza hatua za kwanza za kuteka mji wa Gaza City huku hali ya kibinadamu ikizidi kuwa mbaya. Lakini tutaelekea huko Ukraine ambapo mashambulizi mapya ya Urusi yamechochea wasiwasi mpya kuhusu mustakabali wa vita vinavyoendelea. Na huko Kenya, mipango ya Rais William Ruto ya kuunda kikosi kazi cha kupambana na ufisadi ya gonga mwamba. Nitakufahamisha kwa kina juu ya hilo, salia nami. Niandikie maoni yako, tutayasoma hapo baadaye kuhusu taarifa zetu, lakini vilevile na kukumbusha kwamba tutakuwa na mjadala baadaye kuhusiana na tatizo la sugu la uhaba wa mafuta nchini Burundi. Tuanze na uchambuzi wa ripoti. Hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza inaendelea kuwa mbaya huku matumaini ya kusitisha mapigano yakionekana kuwa madogo licha ya Hamas hivi karibuni kukubali pendekezo jipya la kusitisha mapigano lililowasilishwa na Qatar na Misri. Israeli hata hivyo inasisitiza kwanza kuachiliwa kwa mateka wote kabla ya kukubali pendekezo hilo. Mwenzangu Jacob Safari amekuwa akifuatilia kinachoendelea kuhusu mzozo huo na hii ni taarifa yake.
Jeshi la Israel limetangaza hatua za kwanza za kuuteka mji wa Gaza City na kuwaita makumi kwa maelfu ya wanajeshi wa akiba, wakati ambapo serikali hiyo inatafakari kuhusiana na pendekezo jipya la kusitisha mapigano hayo yaliyodumu kwa karibu miaka 2. Afisa mmoja wa jeshi aliyekuwa akizungumza na waandishi wa habari amesema wanajeshi hao wa akiba hawatoanza kufanya kazi hadi Septemba ili kutoa nafasi kwa wapatanishi kutatua tofauti zao kuhusu matakwa ya Israel na Hamas ya usitishwaji vita. Kwa upande wake, kundi la wanamgambo la Hamas limesema mpango wa jeshi la Israel wa kuuteka mji wa Gaza City unaonyesha wazi kuwa Israel haina nia ya mapigano kusitishwa na kuachiwa kwa mateka katika mzozo huo unaoendelea. Kwingineko, jamaa za mateka ambao bado wanashikiliwa na wanamgambo hao wameandamana katika eneo la mpakani karibu na ukanda wa Gaza wakitaka kuachiwa kwa wapendwa wao. Waandamanaji hao wanahofia mabaya kwa jamaa zao ambao ni mateka 50 waliosalia, ambapo 20 wanaaminika kuwa bado wako hai. Balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee yeye ameyalaumu baadhi ya mataifa ya Ulaya kwa kuvunjika mazungumzo ya amani ya vita hivyo hivi karibuni. Huckabee amesema jambo hilo limechangiwa na baadhi ya viongozi wa Ulaya kudai kuwa watalitambua taifa la Palestina. Maamuzi hayo yalitangazwa na Ufaransa, Uingereza na mataifa mengine baada ya balozi huyo wa Marekani kujiondoa kwenye mazungumzo hayo. Tamko hilo la Huckabee linaonyesha mgawanyiko mkubwa miongoni mwa mataifa ya Magharibi kuhusiana na jinsi ya kuukabili mzozo huu wa Israel na Palestina, na tofauti zimeongezeka pakubwa, hasa baada ya kuingia madarakani kwa Rais Donald Trump.
Alikuwa ni Jacob Safari na yanayoendelea katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Sasa tuelekee katika mzozo mwingine. Mashambulizi mapya ya Urusi dhidi ya Ukraine yamechochea wasiwasi mpya kuhusu mustakabali wa vita vinavyoendelea kwa zaidi ya miaka 3, huku juhudi za kidiplomasia zikishika kasi chini ya uongozi wa rais wa Marekani Donald Trump. Mapigano na mashinikizo ya kisiasa yanaendelea kuliathiri eneo hilo na uhusiano wa kimataifa. Iddi Ssessanga na mengi kuhusu yanayojiri katika uwanja wa mapigano na juhudi za kumaliza vita hivyo.
Urusi imeendeleza mashambulizi yake kwa kurusha droni na makombora kadhaa kuelekea miji ya Ukraine, huku gazeti la The Kyiv Independent likiripoti kuwa mashambulizi hayo yalilenga miji kadhaa ikiwemo Kiev na Lviv. Takwimu za jeshi la anga la Ukraine zinaonyesha kuwa ndege za kivita 614 zikiwemo mamia ya droni na makombora ya kasi ya juu zilibainika angani katika kipindi hicho.
Katika mji wa Kiev, tahadhari ya anga ilitolewa Jumatano usiku na mashambulizi ya droni yaliendelea kwa saa 8 mfululizo, huku raia wakihimizwa kubaki kwenye hifadhi. Ukraine nayo ilijibu kwa kufanya mashambulizi ya droni ndani ya ardhi ya Urusi. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilidai kuwa droni 49 zilidunguliwa huku mashambulizi yakisababisha moto katika kiwanda cha kusafisha mafuta cha Novoshakhtinsk, kufungwa kwa muda kwa reli katika eneo la Voronezh na kusimamishwa kwa shughuli za viwanja vya ndege vya Volgograd na Kaluga. Katika mkoa wa Dnipropetrovsk, wizara ya ulinzi ya Urusi ilitoa video ikionyesha mapigano karibu na kijiji cha Novohevuski na kudai kukidhibiti. Hata hivyo, ramani za kivita za mradi wa Deep State wa Ukraine zilionyesha kuwa vikosi vya Urusi vilikuwa kilomita 1 hadi 2 kutoka kijiji hicho. Jeshi la Ukraine halijatoa kauli kuhusu madai hayo ya Urusi, likiendeleza desturi yake ya kutotoa maelezo ya umma kuhusu hatua za taratibu za vikosi vya Urusi. Katika uwanja wa kidiplomasia, Rais Volodymyr Zelensky ameendelea kushinikiza mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin na kuonya kuwa iwapo Urusi haitakubali mazungumzo ya ana kwa ana, Kiev inatarajia kuona hatua kali kutoka Washington. Rais Donald Trump anayesimamia juhudi za kuleta amani sasa anajaribu kupanga mkutano kati ya Zelensky na Putin, huku uwezekano wa mkutano wa pande tatu pia ukiangaliwa. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance amesisitiza kuwa mzigo wa kifedha wa kuhakikisha usalama wa Ukraine unapaswa kubebwa zaidi na nchi za Ulaya.
I think that we should be helpful if it's necessary to stop the war, to stop the killing.
Nadhani tunapaswa kusaidia iwapo ni lazima ili kusitisha vita na mauaji, lakini naamini tunapaswa kutarajia na rais pia anatarajia kwamba Ulaya ichukue nafasi ya uongozi katika hili.
But I think that we should expect, and the president certainly expects Europe to play the leading role here. And what he said very clearly is, look, the United States is open to having a conversation, but we're not going to make commitments until we figure out what's going to be necessary to stop the war in the first place.
Na alichosema kwa uwazi ni kwamba, angalia, Marekani iko tayari kwa mazungumzo, lakini hatutatoa ahadi yoyote hadi tuone nini hasa kinahitajika ili kusitisha vita kwanza.
And I think that it's, and what he said very clearly is, look, the United States is open to having a conversation, but we're not going to make commitments until we figure out what's going to be necessary to stop the war in the first place.
Katika hatua nyingine, Zelensky ametangaza kuwa Ukraine imekamilisha majaribio ya kombora jipya la masafa marefu linaloitwa Flamingo lenye uwezo wa kufika umbali wa kilomita 3,000. Uzalishaji wa kiwango kikubwa wa kombora hilo unatarajiwa kuanza kufikia Februari, hatua inayotazamiwa kuongeza uwezo wa kiulinzi wa Ukraine katika vita vinavyoendelea. Zelensky pia ameomba msaada wa Trump kuishinikiza Hungary kuondoa kikwazo kinachozuia mazungumzo ya Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya, huku pia akisisitiza kwamba China haipaswi kushiriki kama mdhamini wa usalama wa Ukraine kwa sababu ya kuiunga mkono Moscow.
DW tunavuma kwa kishindo.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, karibu ni matangazo ya mchana kutoka DW Kiswahili, na moja kwa moja tu mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Tunaelekea huko Kenya ambapo rais wa Kenya William Ruto amepata pigo kwenye mpango wake wa kukabiliana na ufisadi baada ya mahakama kuu nchini humo kuahirisha utekelezaji wa agizo lake la kuunda kikosi kazi cha kupambana na ufisadi chini ya ofisi yake hadi kesi hiyo isikilizwe na kutolewa maamuzi. Hayo yanajiri huku wabunge wakimtaka bainishe majina ya mafisadi kwenye mabunge ya taifa na seneti. Shisia Wasilwa na kina cha maelezo hayo.
Jaji Bahati Mwamuye wa kitengo cha katiba na haki za binadamu cha Milimani alitoa amri za muda zinazositisha utekelezaji wa tamko la rais lililounda kikosi kazi cha pamoja cha vita dhidi ya ufisadi. Kusitishwa huko ni pigo la mapema kwa Rais Ruto ambaye mnamo Agosti 18 alikizindua kikosi hicho chenye watu 11 akikitaja kama hatua thabiti ya kuratibu na kuimarisha vita dhidi ya ufisadi kupitia mtazamo wa pamoja wa serikali nzima. Jaji Mwamuye alitoa amri hizo za muda kufuatia ombi la dharura lililowasilishwa na Dr. Magere Gikenyi, J Benjamin, Eliud Matindi na watu wengine wawili waliodai kwamba kikosi hicho kinadhoofisha taasisi huru za kikatiba ambazo tayari zina jukumu la kupambana na ufisadi. Jaji aliamuru kwamba agizo la rais liendelee kusitishwa hadi kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa kikamilifu. Aliahidi kukamilisha shauri hilo ifikapo Disemba tarehe 4. Rais Ruto alitetea hatua hiyo akisema inalenga kuhakikisha mbinu za pamoja zenye ufanisi na matokeo dhahiri dhidi ya ufisadi, akionya kuwa ufisadi katika ofisi za serikali ikiwemo bunge umefikia viwango vya kutisha.
There are people who
Kuna watu wanaovuruga uadilifu wa bunge, wanakusanya pesa kwa jina la bunge.
In the name of parliament.
Kesi hiyo itatajwa na kusikilizwa kwa njia ya mtandaoni mnamo Septemba 9 ili kuthibitisha utekelezaji na kutoa mwelekeo wa usikilizaji wa haraka. Hata hivyo, Wakenya wanadai kuwa Rais Ruto alikiuka mamlaka yake kwa kuunda kikosi hicho, wakisisitiza kuwa kinaweza kudhoofisha ofisi huru zenye jukumu la kikatiba la kuchunguza na kufuatilia ufisadi.
Hizo ni zile inaitwa shere za kisiasa ambazo alijaribu kucheza. Rais hana mamlaka kabisa ya kuwashtaki. Kuna yale mashirika ama kuna zile tume ambazo zimepewa majukumu na za kisheria za kuweza kuwashtaki wale wafisadi.
Na hata umekuwa reti sana. Sasa huwezi ukaambia watu ati wabunge ni wafisadi na wewe mwenyewe ndio unawapea pesa.
Kuundwa kwa kikosi hicho kulifanyika siku moja baada ya Rais Ruto na kiongozi wa chama cha upinzani ODM Raila Odinga kuwaonya wabunge dhidi ya kubadili kamati za bunge kuwa vituo vya ulaji rushwa. Ruto aliwashutumu baadhi ya wabunge kwa kudai mamilioni ya shilingi kama hongo ili kushawishi sheria na michakato ya usimamizi, akionya kuwa wote wanaotoa na kupokea rushwa watakamatwa. Wadadisi wanasema kwa muda mrefu bunge limekuwa likifanya kazi si kama nguzo huru ya serikali bali kama muhuri wa kuidhinisha matakwa ya Ikulu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Tunasonga mbele, msikilizaji na mfuatiliaji kwenye mitandao ya kijamii. Msafara uliokuwa umebeba misaada ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP ulishambuliwa jana karibu na mji wa Mellit uliokumbwa na njaa nchini Sudani, katika eneo la Darfur Kaskazini. Tukio hilo limetokea wakati ambapo nchi kadhaa zikiwemo Marekani, Saudi Arabia na Misri zikipaza sauti ya kutaka misaada ya haraka iingizwe ili kuwasaidia raia kutokana na hali mbaya ya njaa nchini Sudani na kutaka kusitishwa kwa mapigano ili kutoa misaada zaidi. Doto Bulendu na taarifa kwa kina.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Ufaransa AFP, malori matatu kati ya 16 katika msafara huo yaliyokuwa yamepakia misaada ya chakula cha kuokoa maisha ya jamii zilizo hatarini katika kijiji cha Alsaya huko Mellit, mji uliokumbwa na njaa, yaliharibiwa na kuteketea kwa moto. Shambulio hili limetokewa ikiwa miezi michache tangu wafanyakazi watano wa kutoa misaada walipouawa baada ya msafara wao kuvamiwa wakati wakielekea katika mji wa El Fasher, moja ya miji iliyokumbwa na baa la njaa pamoja na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu uliosababisha vifo vya watu kadhaa. Kamishna mkuu msaidizi wa ulinzi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Ruvendrini Menikdiwela amesema hali inayoendelea kwa sasa huko Sudan haiwezi kuvumilika na kutaka hatua za haraka zichukuliwe.
We are seeing this with the
Tunaliona hili kama kutojali kabisa maisha ya mwanadamu. Tunaona uharibifu mkubwa wa miundombinu na huduma za kijamii unavyofanyika kwa makusudi. Tunazungumzia hospitali, shule, vituo vya usambazaji wa chakula, maeneo ya watu wasio na makazi. Haya yote yanalengwa kwa makusudi katika migogoro ili kuleta madhara kwa binadamu, na hili halivumiliki kabisa na halikubaliki.
intolerable and untenable.
Aidha, muungano wa mataifa wapatanishi yaliyopo mstari wa mbele kumaliza mzozo wa wenyewe kwa wenyewe huko Sudan yakiongozwa na Marekani yametoa wito wa pamoja wakitaka kusitishwa haraka kwa mapigano ili kuruhusu misaada kuwafikia raia na kuonyesha kushtushwa na kuzorota kwa hali ya kibinadamu nchini Sudan. Nchi nyingine katika muungano huo ni Misri, Saudi Arabia, Uswisi, Umoja wa Falme za Kiarabu, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Kundi hilo limesema hali ya dharura haswa katika mkoa wa Darfur Kaskazini na Kordofan inahitajika kwa sasa ili kuwanusuru wakazi wa maeneo hayo na hatari ya baa la njaa. Huko jimbo la Darfur Kaskazini, mashambulizi ya wanamgambo yameripotiwa kuongezeka katika miezi ya hivi karibuni, wakati wanamgambo wa RSF wakilenga kuimarisha umiliki wake katika eneo lote la Darfur. Vita hivi vya Sudan vipo katika mwaka wake wa tatu, vimeitumbukiza nchi hiyo katika moja ya majanga mabaya zaidi ya kibinadamu duniani, huku zaidi ya watu milioni 1 wakikabiliwa na njaa huko Darfur Kaskazini pekee na zaidi ya watu milioni 12 wakilazimika kuyahama makazi yao tangu kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo Aprili mwaka 2023.
Shukrani sana Doto Bulendu. Tuhitimishe na taarifa hii. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema Afrika ina kila kinachohitajika ili kuifanya kuwa mzalishaji mkubwa zaidi wa nishati mbadala. Ameyasema hayo katika mkutano wa kilele wa siku 3 unaohudhuriwa na viongozi wa bara la Afrika mjini Yokohama nchini Japani. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Guterres katika mkutano huo ametoa wito wa kufanyika kwa uwekezaji mkubwa zaidi katika nishati ya kijani kwenye maeneo yote ya bara la Afrika ambalo lina utajiri mkubwa wa rasilimali.
Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa ameongeza kuwa
Africa must have a stronger voice in shaping the decisions that affect its future.
Afrika inapaswa kuwa na sauti yenye nguvu katika kutengeneza maamuzi yanayoathiri mustakabali wake.
That includes long overdue reform of the Security Council, where incredibly Africa has that includes long overdue reform of the Security Council, where incredibly Africa has no permanent member and other regions remain underrepresented.
Hilo ni pamoja na mageuzi ya muda mrefu yaliyopaswa kufanyika ya Baraza la Usalama, ambapo katika hali ya kushangaza Afrika haina mwanachama wa kudumu na bado kuna maeneo mengine ambayo hayana uwakilishi wa kutosha.
Kwenye mkutano huo wa kilele, Japan inajinadi kama taifa mbadala kwa China, wakati ambapo mataifa ya Afrika yametumbukia katika mzigo mkubwa wa madeni. Mgogoro huo umechangiwa zaidi na hatua ya mataifa ya Magharibi kusitisha misaada, kuenea kwa mizozo na suala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Japan Shigeru Ishiba aliyeufungua mkutano huo anatazamiwa kupendekeza mfumo wa ushirikiano wa kiuchumi unaojumuisha mashirika ya serikali, viongozi wa makampuni na viwanda na wataalamu wengine ili kuhamasisha biashara huria kwa kuunganisha ukanda wa Indo-Pasifiki na Afrika. Wakati wa hotuba yake ufunguzi, Ishiba amesisitiza kuhusu umuhimu wa teknolojia ya akili mnemba kwa mustakabali wa Afrika na ameahidi kutoa mafunzo ya teknolojia hiyo kwa watu 300,000 ndani ya miaka 3 ijayo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye ni rais wa Angola João Lourenço amesema bara la Afrika linaendelea kukabiliwa na vikwazo vya muda mrefu na ukosefu wa ufadhili wa kimataifa. Katika mkutano huo wa kilele wa Japan na Afrika, viongozi na wawakilishi kutoka mataifa 50 ya bara hilo wanahudhuria. Wengine ni maafisa kutoka katika mashirika ya kimataifa. Miongoni mwa viongozi hao ni rais wa Kenya William Ruto ambaye kupitia ukurasa wake wa X amesema kuwa Kenya iko kwenye mazungumzo na kampuni ya kutengeneza magari ya Japan ya Toyota ili kupata magari 5,000 ya kielektroniki, hiyo ikiwa ni sehemu ya dhamira ya nchi hiyo ya matumizi ya nishati safi. Viongozi wengine wanaoshiriki katika mkutano huo ni rais wa Nigeria Bola Tinubu na Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini.
Umewadia ule muda wa kusikia yanayozungumzwa katika mitandao ya kijamii. Namwona upande wa pili Tatu Karema yuko tayari studio. Karibu Tatu, kuna yapi yanazungumzwa?
Silvia, shukran sana. Na mengi yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kuchukua kila kitu. Kwa hivyo baadhi tu ya yale ambayo nitaangazia.
Naam, tuambie kubwa ambalo
Kwanza naanza na michuano ya kandanda Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani maarufu CHAN. Sasa Silvia, yanayojiri ni kwamba Wakenya wameamua kununua tikiti nyingi za kutazama mechi kati ya Moroko na Tanzania kushinda wenyeji.
Kwa nini kwanza?
Yanayosemwa ni mengi, yanayoendelea ni mengi, kila mtu anatoa
Lakini wenyewe Wakenya wanasemaje mitandaoni?
sababu yake. Sasa kuna mmoja hapa anaitwa Musa Rabi anasema lengo la Wakenya sio kwenda kutazama mechi hiyo, lakini ni kuhakikisha tu kwamba wakati wa mchuano huo uwanja utakuwa bila mashabiki. Sijui kinyongo hiki kati ya hizi timu mbili ni kipi eh? Wengine wakisema kejeli yao walianza wenyewe Tanzania, kwa hivyo sisi tunarudisha tu, tunanunua, tunaweka na hakuna mahali tunaenda.
Kwa hiyo wamenunua tiketi, si kwamba watakwenda uwanjani.
Kulingana na wengi, huenda ikawa wako watakaokwenda, lakini wengi wanaozungumzia ni kama tumenunua kuwaonyesha tu kwamba ehe, tunanunua tunaweka, chezeni bila mashabiki.
Wao wamenunua ili mradi uwanja uwe mtupu, kuwakomoa. Haya, tutasubiri kuona matokeo, lakini utani wa jadi baina ya Kenya na Tanzania hatuwezi kuingilia, mimi nadhani Tatu.
Aha, tuyasome na tuyachie hapo manake.
Haya.
Aha. Sasa kuna lingine hapa Silvia, ni tanzia ambapo jaji maarufu nchini Marekani Frank Caprio ambao wengi walimfahamu kupitia kipindi cha Court in Providence amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 88.
Yeah.
Jaji huyu amefariki baada ya kuugua saratani ya kongosho, yani pancreatic cancer. Na mitandaoni Jaji Caprio anakumbukwa na wengi kwa kuwa na huruma, mnyenyekevu na kuamini kuhusu uzuri wa kila binadamu. Hata yule aliyeshtakiwa alikuwa anajaribu kuangalia uzuri wake ni upi mbali na yale
Mm.
Kama umefuatilia baadhi ya kesi zake utajua hilo.
Naam, na hukumu zake nyingi Silvia pia alizitoa kwa njia ya kuchekesha, ambapo mara nyingi alimtaka mshtakiwa mwenyewe ama aliye karibu na yeye kujichagulia hukumu ya makosa. Ama pia inapohitajika aligeuza kesi na kuzitazama kwa jicho la utu, na hatimaye badala ya kuhukumu yule alitoa msaada. Sasa Nyamwea Keith anasema Jaji Caprio aliishi maisha yenye faida, aliacha alama popote pale alipopata fursa kuwa. Maamuzi yake mahakamani aligusa nyoyo za watu. Na Lin Miencha anasema lala salama Jaji Caprio, kwa kweli ulikuwa na huruma.
Gen Z wanamfahamu kweli?